رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين،
ذاكرين قانتين خاشعين،
مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 58, 59 mpaka aya ya 61 katika Suratu Nur kwenye silsila ya tafsiri ya sura niliyoitaja. Baada ya kuzungumza ahdi ya Allah tabaraka wa taala kwa waumini kuhusu nusra, na kuwa la nusra ni jambo liko, na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Leo kwenye aya 58 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekea sharia ambao wanavyuoni wa tafsiri wengi wamezungumza ni moja kati ya sharia ambayo imepuuzwa sana au imesahauliwa sana. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, liyasta'dhinakumul ladhina malakat aymanukum, liyasta'dhinakumul ladhina malakat aymanukum, wawatakeni nyinyi idhini wale ambao wamemilikiwa na mkono wenu au na mikono yenu ya kulia. Walladhina lam yablughul huluma, na wale ambao hawajafikia kubaleghe. Thalatha marratin, wawatake idhini mara tatu au nyakati tatu. Min qabli salati alfajri, kabla ya swala alfajiri.
Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu adhuhuri. Wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya swala ya isha. Thalathu auratin lakum, hizi ni nyakati tatu za faragha kwenu. Laisa alaikum wala alaihim junahum, hakuna ubaya kwenu wala kwao. Baadahunna, baada ya nyakati hizi, yani hawana ubaya, yani kuingia bila ya idhini baada ya nyakati hizi zilizotajwa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, yani ni wenye kuzungukiana baadhi yenu kwa baadhi, yani ni watu ama ni watoto ambao wana mazoea wenye kuzunguka katika majumba yenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia aya. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Ikaendelea sharia kusema kwenye aya 59, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulum, na wanapofikia watoto kubalighi, kufikia hadi ya kubalighi, faliyastadhinu, pia na watake idhini katika kuingia. Kama stadhana alladhina min qablihim, kama waliotaka idhini waliokuwa kabla yao. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia aya zake. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Kwenye aya ya 58 kafunga kwa wallahu alimun hakim. Kwenye aya 59 pia kaifunga aya kwa wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kaendelea kusema katika aya 60, walqawaidu minan nisai allati la yarjuna nikahan, na wale wanawake wazee walozeeka ambao hawatarajii kuolewa. Yani kimetumika kilima cha alqawaid kwa kuwa sasa ima wamekaa kwa uzee au kukaa kwa kukatikiwa na ada zao. Yote wanavyoni wa tafsiri wakasema, na wanawake wazee ambao hawatarajii kuolewa, yani wamefikia uzeeni, hawako tena yani kwenye suala hili la kutamani kuolewa. Mwenyezi Mungu asema falaisa alaihinna junahun, hawana ubaya an yadhana thiyabahunna, kupunguza nguo zao, katika baadhi ya tafsiri ghaira mutabarrijatin bizina, bila kujidhihirisha mapambo. Wa an yasta'fifna khairul lahunna, na wakijihifadhi juu ya uzee wao, Mungu asema ni bora kwao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni samii, ni msikizi mwenye kusikia, alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwenye aya 61 aendelea Mwenyezi Mungu kusema laisa alal a'ma harajun, hawana ubaya vipofu, wala alal a'raji harajun, wala viwete kikwetu kiguru pia hana ubaya, wala alal maridhi harajun, wala si vibaya kwa mgonjwa, wala ala anfusikum, wala kwenu nyinyi wenyewe si vibaya. Vipi? Antakulu min buyutikum, kula kwenye majumba yenu, zote hizo sheria. Au buyuti abaikum, au majumba ya baba zenu, au buyuti ummahatikum, ama majumba ya mama zenu, au buyuti ikhwanikum, ama nyumba ya kaka zenu, au buyuti akhwatikum, ama nyumba ya dada zenu, au buyuti a'mamikum, ama nyumba za ami zenu, Au buyuti ammatikum, ama nyumba za shangazi zenu. Au buyuti akhwalikum, ama nyumba za wajomba zenu. Au buyuti khalatikum, ama majumba za dada ya mama zenu. Au ma malaktum mafatihahu, au ma malaktum mafatihahum, au nyumba za mliowashikia funguo zao. Yani hapana ubaya kula kwenye majumba hayo ambayo yametajwa kwenye silsila ya aya hii. Au sadiqikum, au kula kwenye majumba ya marafiki zenu. Laysa alaikum junahum, hamna nyinyi ubaya, an taakulu jami'an, kula pamoja, au ashtatan, ama kula mbalimbali. Fa idha dakhaltum buyutan, munapoingia kwenye majumba, fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah, musalimiane wenyewe maamkuzi yatokao kwa Allah, mubarakatan tayyiba, maamkuzi ambao ni ya baraka, maamkuzi ambayo ni mazuri. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia nyinyi aya, la'allakum taqilun, ili mupate kuchia akilini, ama kwa hakika mutachia akilini. Ni aya tatu hizi, 58, 59 mpaka aya 61, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azieleza sharia hizi zinazofuata. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinakumul ladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul huluma minkum. Asema hadhihi adabun ijtimaiya, hizi ni adabu za kiijtimai, ni adabu zinazofungamana na majumba zilizokusanywa katika sura hii toka tuanze kuitafsiri. Adaba Allahu biha almu'minin, ambao Mwenyezi Mungu adabu hii amewafundisha waumini. Na adabu yenyewe kwenye aya za leo Mwenyezi Mungu anatoa amr, kwa sababu liyastadhinakum, allamu huna lamul amr, liyastadhinakum fi dukhuli alaykum, kwa maana wawatakeni nyinyi idhini katika kuingia kwenu, katika kuwaingilia kwenye rumu zenu. Ya ma'shara almu'minin, enyi kongamano la waumini. Na hapa wamekusudia watumwa, wamekusudia al-ima, wajakazi wale wakitaka kuingia kwenye rumu ya mzee au ya wazee, basi watake idhini kwenye nyakati ambazo zimetajwa na kuwekwa wazi kwenye hii sura. Alladhina tamlikunahum milka alyamin, na hawa alabid walima ni wale ambao mumewamiliki milki ya mkono wa kulia. Wal atfal as-sighar, vile vile watoto wadogo, alladhina lam yablughu sinna taklif, ambao hawajafikia ile miaka ya kubalighi, pia watake ruhusa wakitaka kuingia katika majumba. Yani ni kwa maana wasijivurumize tu, wasiingie tu bila ya idhni. Fi thalathi auratin, fi thalathi auratin, thalathi awqatin, ilotajwa kwenye aya thalatha marat, yani kwenye nyakati tatu, kwenye hivyo vipindi vitatu. Ukitaka kuingia uwe waingia kwa idhini, kwa kutaka ruhusa, na ni hikma zimewekwa kwa nini iwekwe sheria hii. Sasa wakati wa kwanza hawa walotajwa al-abid wal-ima wal-atfalu alladhina lam yablughu al-hulum, watake ruhusa kipindi cha kwanza min qabli salati al-fajri, kabla ya sala al-fajr. Wataka kuingia ni kugonga na kutaka idhini kabla salatu al-fajri. Huwezi tuwe kuivurumiza kwenye rumu ya mzee, huwezi tu kuingia tu kwenye rumu ya mama na baba kwenye kipindi hiko, kakatazwa. Yani min qabli salati alfajri ay fi llaili waqti naumikum, ni usiku wakati wa kulala kwenu. Wa khuludikum ila raha, na kule kutulia kwenu katika raha. Yani hiki ni kipindi kabla salati alfajr, usiingie tu kwenye chumba bila ya idhini. Moja. Kipindi cha pili, Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu adhuhuri. Hapa wanavyoni wa tafsiri wanasema ay waqtu dhuhur, wakati wa adhuhuri. Hina takhlauna thiyabakum lilqailula, wakati mnapovua nguo zenu kwa ile kailula. Mzee kisha kupata chochote basi kidogo wakati mwingine hutaka kujinyosha, na kutaka kujinyosha kwake mwenyewe huwataka kujinyosha na mrembo wake kwenye hicho kipindi. Na ni kipindi ambacho Qur'ani, angalia, ni aya tukufu imeweka wazi, wahina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, ni kipindi ambacho hujiepusha mtu ama mzee hujiepusha na nguo, huja akavua nguo kwa kujiandaa, kwa kujipumzisha au kwa lengine lolote. Lakini tutazungumza katika ufafanuzi wa aqwalul mufassirin. Kwanza tunashika tu mufradat. Hiko ni kipindi cha pili ambacho hufai kuivurumiza tu kwenye chumba bila ya kutaka idhini. Kipindi cha tatu, wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya sala isha. Baada ya sala isha, ay wa waqti iradatikum an-nauma, na wakati wa kutaka kwenu kulala, wastidadikum lahu, na kule kujiandaa kwenyewe. Baada salati al-isha, kisha kupata chochote cha kufunga kazi kwa siku kwenye mlo, huwa tena nkujiandaa kufanyeje? Nkujiandaa kulala tu. Hizi asema thalathu auratin, hizi ndizo nyakati tatu za faragha kwenu. Kwa maana thalathu awqatin yakhtalu fiha tasatturukum, ni nyakati tatu ambazo mara nyingi hujiepusha na sitara zenu, kwa kuwa kuvalia kwenyewe kwenye vipindi hivi sivyo kuvalia kikawaida kama mtu anavyovalia. Sikiliza sharia, na billahi mutasikia aqwalul mufassirin wamekuja kusema ya kwamba ni katika sharia iliyotupwa sana hii, kana aya tatu ni sharia zilizotupwa na walimwengu. Kasema al-auratu fiha badia watakashufu fiha ghalibun, kwenye nyakati hizi mara nyingi wa al-auratu badia, yani uchi huwa ni wenye kudhihiri kulingamana na kule alikokuvalia mzee. Watakashufu fiha ghalib, na kufunguka kwa hizo nguo huwa ni ghalib. Kwa hivyo sasa ukiivurumiza unaweza kwenda kuchungilia mambo ambayo hayastahiki kuchungilia, na unaweza kwenda kuona mambo ambayo hayastahiki kuonekana. Ndiyo Suratu Nur kwenye aya za leo inavyotufundisha. Idhan fa'allimu abidakum, wafundisheni watumwa wenu ambao huwafanyia kazi majumbani, wa khudamakum, na wafanyikazi wenu, wasibyanakum, na watoto wenu wadogo, alla yadkhulu alaikum, wasiingie kwenye rumu zenu, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, illa ba'da alistidhani, isipokuwa baada ya kutaka idhini. Gonga mzee akwambia mwanangu, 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 ngoja ngoja ngoja, urudi kwa mbio. Na akwambia ngoja ngoja, rudi tu, usipige kelele, kwani kunani baba, kwani kuna taratibu. Usiulize kunani baba, kunani baba, kimya. Akwambia rudi, rudi tu, manake ashakupa ishara ya kwamba hakungiliki, ni makosa. Mwafahamu ikhwa? Nafikiri ni sharia ambazo zimetoweka kwetu sote na zimetoweka hata kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawana mafunzo hayo ya kufunzwa, kupewa tarbia ya kwamba ziko nyakati huna haki ya wewe kuingia kwa mzee mpaka kwa idhini, kwa sababu hizi. Na hizi sababu hufaa kuwekwa wazi, kwa sababu ni sharia ya kitabu chetu. Lazima watoto wawekewe wazi ili wajue kwamba kwa kuna vipindi ambavyo huwa vipindi visivyostahiki sisi kuingia tu bila ya idhini. Asema muwafundishe watumwa wenu, wafanyikazi wenu, watoto wenu, alla yadkhulu alaikum, wasiingie kwenu, fi hadhihi alawqati, kwenye nyakati hizi, illa ba'da alistidhan, isipokuwa baada ya kutaka idhini. Haya, zikimalizika hizi nyakati, sikiliza sharia inavyounga. Laisa alaikum wala alaihim junahun, hamna ubaya kwenu wala kwao, ba'dahunna, baada ya hizi nyakati.
Vipindi hivi vitatu vikisha kupita, basi hamna ubaya kwenu wala kwao, basi ina maana kuingia hata bila ya idhini. Ikiwa watu gani, tutaangalia vile namna walivyozungumza. Mshazifahamu kipindi gani na gani? Kipindi cha kwanza min ba'di salati kabla salati alfajr hakadha. Kipindi cha pili hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, ni wakati wa dhuhuri. Kipindi cha tatu waungwana, baada salati al-isha. Mumezipima zilivyo hivi vipindi, alaysa kadhalik? Ukiangalia kwamba kwa wakati wa alfajiri, uangalie kipindi cha baada ya kula dhuhuri na baada salati al-isha, ni vipindi vilivyoungana na yapi kwa mzee na vipindi ambavyo vimeungana na yapi kati ya mume na mke. Yachelea hayo, mbali ya kuchelea hayo, hata kama si hayo hakuna, lakini kwenda kuvamia tu kwenye mtu ambaye pengine amevaa ambavyo sivyo, amevaa mwenyewe kulingamana na hali yale maeneo yalivyo kwenye kipindi kilivyo, kwa sababu aruhusika kufanya hivyo kwa kuwa sharia iliyorekodiwa na Qur'ani tukufu. Tayib, kama laysa alaikum wala ala almamalik, hamna ubaya kwenu wala wale ambao ni mulowamiliki. Wasibyan, hata watoto, harajun, hawana ubaya, fi dukhuli alaikum bighairi istidhani, kuingia kuwaingilia nyinyi bila ya idhini. Baada hadhihi alawqati thalatha, baada ya nyakati hizi ngapi? Tatu. Kwa sababu itakuwa ile illa ambao ina duru ya kuleta hukumu, ila imeondoka, na maadamu ila ile ikiondoka hukumu hutoeka, ila ikipatikana hukumu ndio husimama. Ndivyo jinsi walivyokarrir wanavyoni wa usuli alfiqhi katika vitabu vyao. Kwa nini kusema baada ya nyakati hizi hamna ubaya wao kuingia bila idhini? Kwa sababu watoto wenye mazoea na nyumba kama wanapaka wenye mazoea. Ndivyo alivyopigia mfano Ibn Kathiri katika tafsiri yake kwa kusema tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, mwaingiliana sasa na kuzunguka katika hiyo nyumba baadhi yenu kwa baadhi, bimaana yamdhun ay li annahum khudamakum, hawa watumishi wenu, yatufuna alaikum, huzunguka kwenu nyinyi kwenye majumba yenu, lilkhidma, kwa ajili ya kuwatumikia, wa ghairi dhalika, na mengine. Sasa maadamu watumwa wenu, mtumwa ambaye hukutumikia kwenye rumu yako ataingia kwa kufagia, ataingia kwa kukuchandikia, ataingia kwa kukupigia deki, lakini achunge kwenye nyakati hizi tatu. Kwenye nyakati hizi tatu kuna dharura mpaka atake idhini. Zikiondoka kwenye hizi nyakati tatu, ana haki ya kuingia hata bila idhini, kwa sababu nkwenda kukutumikia na kwenda kukufanyia kazi kama Mwenyezi Mungu alivyosema, tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd. Tayib, yajiun, Abu Hayyan asema wayajiuna wayadkhuluna alaikum, wanakuja na wanayoingilia nyinyi, fil manazili, katika majumba, ghudwatan wa ashia, usubuhi na jioni, kwa sababu wana uhuru, bighairi idhnin, bila idhini, taingia tu kwenye rumu yako, afagie afanye nini, hakutaka idhini, illa fi tilka alawqat, isipokuwa kwenye nyakati zile. Si mumeshazihifadhi ndugu zanguni? Kwenye nyakati hizo ndio wachunge wafanyikazi, wachunge watoto ambao hawajafikia hata kubaleghe, wachunge kuingia kwenye nyakati hizo mpaka kwa ruhusa. Baada dhalika, Mungu kasema kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia aya yani ay mathalu dhalika tawdih, mfano wa uwazi huo, walbayan, na bayani hii, yubayinu Allahu lakumul ahkama shar'iyya, Mwenyezi Mungu anawabainishieni nyinyi hukumu za sharia. Kwa nini? Litataadabu, ili mupache kuwa na adabu na hizi hukumu za sharia. Majumba yana adabu yalopangwa na Allah tabaraka wa taala, na majumba tumeyakosesha adabu kwa kutozichunga sharia za Allah tabaraka wa taala. Na tukisema majumba yetu yamekosa adabu ni kwa kuwa sharia hazitungwi. Mtoto aweza kuivurumiza tu wakati wowote, aweza ikawa baba na mama wako kitandani wenyewe wanapanga mashauri, tena mashauri pengine Ya kuntefutia haya Idi kesho kutwa tufanyeje? Sasa ikawa hupangwa mashauri kutapigwa dafarau wapi ili ufurahishwe wewe siku ya Idi. Mara wewe ufungue pazia tu huyo uingie, sivyo? Hawana kozi watoto wetu kupitia kwa Suratu Nur. Hayana yasema kiwa na uhakika nao, kwa sababu mimi pia mbaba huona hali ya majumba alivyo. Huo umeketi shekhe, ukishtuka mtu usubuhi alfajiri ukusimamie. Sasa ile ukusimamie wewe, ukishtukia mwana ukisimamie la ilaha illallah, tena hapo wewe husukuma mateke kama utakao kutindwa, ni kwa kuwa umelala ndivyo sivyo, na hukunjua amekusimamia kwa dakika ngapi. Manake ulikuweko koromoni wewe. Pengine mwenyewe amesimama pale akakupiga picha akakuangalia, mwangalie baba ali. Ndivyo watoto wetu walivyo shekh. Kuna mitihani mikubwa kwa sababu hawajapewa tarbia khalisa itakiwao kuwajibika na hii Suratu Nur ilivyo. Au aweza akaja alfajiri shekh, adhana ya kwanza mwana akaja akakufungulia, kisha lakini tutakao sisi wenyewe. Hiyo ndanini kwenye nyakati hizi sisi milango yetu tusipige piki kwa ndani. Kwa nini usiufunge? Ina maana hata akikosa nidhamu akija itambidi agonge kwa kuwa umeufunga, lakini usindike tu ndio kumwambia ingia. Na ni mara ngapi huwa sisi tumelala usiku ukashindwa, mwanao amekujilia saa ngapi? Ukishtuka uko katikati, refa yeye uko katikati, baba huku mama huku, yongeze katikati. Ewe bwana, wewe umekuja saa ngapi? Nilikuwa kiogopa. Ulikuwa huogopi, huna adabu. Ni hawa wana ambao hawakupawa nini? Hawakupawa tarbia. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Haya ndiyo mambo ambayo yanapitika katika majumba yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema anawabainishieni nyinyi hii sharia litataadabu biha, ili mupate kuwa na adabu na majumba yapate kutulia na majumba yawe na adabu ya hali ya juu, isiwe mtu tu huingilia tu kwenye chumba cha mzee wakati wowote, na hali ya kuwa pana nyakati ambazo zimepangwa, hufai wewe mpaka utake idhini. Nyakati nyingine basi waweza kuingilia. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ni hakim, mwenye hekima kwa kila kitu kukiweka pahala pake. Wanavyoni wa tafsiri watuambia almaqsudu bihadhihi alayati alkarima, makusudio ya aya hii tukufu inawakusudia wale watumwa waliomilikiwa na watoto wadogo, ndio inawahusu. Asema amma man balagha alhulm, ama yule aliyefikia hadi ya kubalighi sana. Isma'u tamaman ikhwata aliman, wale walofikia kubalighi, vijana wamefikia sinul bulugh, wamefikia miaka kufanyaje ya kubalighi. Fayastadhinu kulla hinin, wana haki ya kutaka idhini kila wakati. Hii kutaka idhini kwenye nyakati zile tatu ambazo tushazifahamu kwa watoto ambao lam yablughul hulum, hawajafikia ile miaka ya kubalighi. Lakini ikiwa tayari ashabalighi, ni wakati wowote wataka kuingia chumba cha mzee lazima ufanyeje? Utake idhini, utake ruhusa, na kutaka ruhusa kwenyewe kwa kugonga. Liqaulihi ta'ala fil ayati allati taliha, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa aya inayofuatia ambao ni aya 59, anaosema wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma, na watoto wanapofikia miaka ya kubalighi, falyastadhinu, na watake idhini ya kuingia kwenye hizo rumu za wazee, kama stadhana alladhina min qablihim, kama waliotaka idhini waliokuwa kabla yao, wakikusudiwa wale tuliowachangulia kuwataja katika hukum. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati, hivyo ndivyo anavyowabainishieni Mwenyezi Mungu aya zake. Kaifunga aya kwa kusema wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu vile vile ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ni hakim kwa kila kitu kukiweka pahala pake. Angalia hapa, kila kitu amekiweka pahala pake. Nyakati zote tatu hizo, billahi, zote ni nyakati muhimu kwetu sisi. Na hii kusema nyakati muhimu kwetu sisi, sitaki kufanya sherehe mutawal, sherehe ndefu itakayotoka kwenye kichwa changu. Nataka niifuate sherehe kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri vilivyotegemewa duniani, na uangalie baadhi ya maswahaba kwenye nyakati hizi Kwa nini kuhusishwa hizi nyakati? Maswahaba walikuwa wana mipango gani kwenye haya? Yakawekwa mambo wazi wazi, na yote ni adabu ya kisheria tunaofundishwa sisi katika sura hii, ili majumba yetu yapate kutengea na watoto wetu wapate kuwa na nidhamu. Yakikosekana haya, ndipo pale nidhamu kutoweka, na naam, majumba hayana nidhamu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, tutakuja kwa tawdhih, na wale wanawake walozeeka ambao hawatarajii kuolewa. Hufikia mwanamke hadi akawa kwamba kuwa hakuna kitu hamu, hakuna kitu kufikiria mume kulingamana na umri wake na mnolivyoenda. Sasa hawa wao hawana matarajio ya kuolewa, na yoyote akimuona mwanamke kama huyu huwa hana kuvutika chochote na yeye. Allahumma iwe ni mkora wa kupicha kiasi, mkora wa kupicha kiasi. Hata mwanamke ambaye shahawa pia zimekatika kwa uzee wake aweza kumpiga dafarao tu. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni haya tuyasikiao kupitia wasailul ilam. Mara tunasikia mtu mzima fulani wa miaka 80 ama miaka 90 amevamiwa nyumbani na kurepiwa kisha akanyongwa. Au hatuyasikii hayo jambo? Kwa hivyo ina maana hawa huwa hawana cha kutamaniwa jambo, kulingamana na hali zao, kulingamana na kubadilika kwao, kulingamana na umri jinsi ulivyoenda, huwezi kuvuchika kabisa naye. Na hivyo hivyo yeye hana hamu ya shahwa. Ndipo mkaona jamani, hii sura au hii Qur'ani tukufu yaeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelewa vizuri sana. Wangapi huketi katika majumba ikawa ni mke na mume, lakini wakawa wamefikia umri wao wenyewe wakawasema kwamba kwa hivi sasa hapa tulipobakia sisi tumekaa kihisani tu, ndivyo sivyo? Tumekaa kihisani. Sasa ikawa ni mama mwenyewe kwa ule umri wake mwenyewe bado ana kasi za kuweza kupika na kuweza kumtahirishia ule mzee, na mzee naye anazo nguvu za kushika bakora yake kuchambaa kuja msikitini kuswali, na akirudi nyumbani akawa amepakuliwa, kupakuliwa na kula na kuzungumza, kupanga mashauri na kukumbuka ya kale, wakawa hukumbushana. Sasa ikabaki kipindi kukumbushana tu, lakini masala mengine ikawa fala. Hayo yanatokea katika majumba ni kwa kuwa hamu hakuna, shahwa zile hazipandi, wala hawana matamanio ya waume. Na ikiwa mtu na mume pia hana matamanio kwake, ni hayo niliyoyataja, kubaki tu sasa, kubaki kihisani. Sasa hawa hata wakijipamba mfano au wakivaa nguo za kawaida, ndio aya zinazotuambia zile nguo tu za kimazoea, huna cha kuvutika wala havutii, karuhusiwa kuvaa hivyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema, na wakijistiri kisawasawa ni bora kwao hata kuliko kuvaa hizo nguo za kawaida, kulingamana na wao walivyo, juu ya kujuzu kwake jambo hilo. Mwafumu ikhwa, mumenielewa vizuri? Ndipo hapa akasema, na wale wanawake walozeeka ambao hawatarajii kuolewa, hawana ubaya wao kupunguza nguo zao au kuvaa nguo zao za kawaida zile za kidesturi bila kujitokeza kwa mapambo. Kisha sema wa an yasta'fifna khairun lahun, wakijistiri na wakijihifadhi ni bora kwao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikizi na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ikhwatal iman, sisi huona kule pande za kwetu, manake hebu tutafsiri kwa kupiga mifano ambayo ni hai tuionao ya kuunga mkono haya aliyoeleza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni mara ngapi sisi pengine nyanya zetu, lakini ikawa nguvu kidogo huruhusu, lakini akawa una ng'ombe wake mwenyewe. Sasa imefikia kwamba kuwa ni umri mwenyewe huilelea ng'ombe wangu, usubuhi kwenda kupeleka jagi kupata maziwa, jioni kwenda kuwapelekea wishu na kuwapelekea mikondokondo na manyasi na mambo mengineyo. Na utakuta kwamba kuwa wazee wetu walivyozoea, haki itakuwa hutoka mtu nyumbani mpaka mazizini na nguo mbili, nguo moja ameifunga kwenye kiuno Nguo ya pili ameichanda hivi, hata habari hana, kitwa wazi, ameichekwa na idishi lake la wisho, hata habari wenda zake nini. Sasa yeye hako maskini kabisa, kwa kuwa mimi tapambana na mtu anichongoze, ama tapambana na mtu mimi nilichue dishi la wisha hapa tutie story tupeane deti. Hako kabisa, akili zake ziko kwenye ng'ombe. Na lakini japo kuwa vile alivyovaa, yeye amesema kwamba kwa kidesturi utavuchika nayo, huwezi kuvuchika na nchi nzima kisampuli. Na ikiwa utavuchika itakuwa kuketiki tena tena katika dunia hii, hakuketiki. Iwe sasa mtu mzima alofikia hadi hiyo, wenda zake mazizini, akili zake ziko mbali. Wewe ukimuona wewe tayari mzee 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 mzee, hebu ngoja kidogo, taka nini? Na pengine yeye ukimwita mzee, hebu ngoja kidogo, ye maskini atasimama kwa hamu ya kwamba pengine taka kunipa oda maziwa ya kesho. Hako ulipo, japokuwa wewe pengine una mipango yako ya kihuni unataka kuipanga, yeye pengine usema kwamba kwa alhamdulillah kesho imeshapata oda ya kwanza ya maziwa, alesi kadhalik. Ndipo pale ukitaka kumjaribu, ala ya wewe umenisimamisha utakao ni hao, kama nkikwetu taambiwa hivyo, wewe umenisimamisha wataka hao, basi nenda Mtume Musa kusalimu, mimi si hawezi tena hao. Takwambia kwa sababu gani? Ni alkawaidu minan nisai allati la yarjuna nikahan, hawana matarajio kabisa ya kuolewa wala hawana hamu ya ndoa. Sasa wakivaa kidesturi, kisema wakivaa kidesturi, kuna jalbabul mar'atul muslima ambao tumezungumza huku nyuma, ni mwanamke kujistiri nzima. Kuna kule kupiga majilbab, kuuteremsha msuani ama hijabu kwenye uso wako mpaka kufinika kwenye kifua. Sasa mtu mzima kama huu aweza asifanye hivyo, pengine akapiga kijisuani chake tu cha kawaida, asema ruhusa hiyo iko, lakini wakijihifadhi itakiwavyo waambiwa ni bora. Kwa nini? Kwa kule kuwa umri wako hauruhusu tena hayo. Nafikiri mpaka sasa ziko wazi hizi aya, ndugu zanguni, tusonge mbele. Sasa kifungu chingine kinasema hapana ubaya kwa vipofu, kwa kipofu, wala kwa kiguru kiwete, wala kwa mgonjwa hakuna ubaya, wala kwa nafsi zenu, kwa nyinyi wenyewe. Hapa wanavyoni wa tafsiri wanasema raf'ul haraji hii kwa jambo gani? Raf'ul haraji hii kwa hii sharia ambayo iko mbele ya safari, kuwa hakuna ubaya kula kwenye majumba yalotajwa, ama raf'ul haraji hii hakuna ubaya kwenye jambo fulani ambalo limepingika kwao wasilifanye kulingamana na nyudhuru za hali yao. Kwa sababu hapa watu watatu, ikhwatal iman. Wa kwanza nani? Tuweni pamoja, ni kipofu. Wa pili kiguru ama kiwete. Watatu ni mgonjwa. Hizo si ni nyudhuru nyama, nyudhuru hizo, alesi kadhalika. Mkipofu haoni, mkiguru hawezi kutembea sawa sawa, ni mgonjwa. Ugonjwa wowote huu tunasema kwamba kuwa ni udhuru. Je, raf'ul haraj hii hakuna ubaya, si vibaya kwa watatu hawa, si vibaya kwenye kuruhusika jambo gani? Baadhi mufassirin wanasema si vibaya wao kukaa kutoshiriki vita vya jihadi kwa kule kuwa nkipofu. Wewe nkipofu utashiriki vipi jihadi? Ukishiriki jihadi ni hatari. Ukipewa bunduki tampiga komanda wako, mambo asizie. Mkipofu umepewa udhuru, keti usishiriki jihadi. Mkiwete shekhe ama kiguru, vita vataka mbio. Wakati mwingine mlepuko ni ule pale, jamaa katika kuupigia mahesabu ni kwa kuwa itachambaa ile rocket yende masafa kadhaa, na kwenye kuchambaa kwake iwe pengine nkuwafukuza nyinyi maskari, hapo za taka zako na za kuwazima shekhe. Sasa je, ikiwa nkiwete si utatanganywa hapo hapo? Wanavyoona wakasema amepewa udhuru huu asishiriki katika jihadi. Mwingine ni mgonjwa, vita vataka afya, vita vataka nguvu, ndio ile wa aiddu lahum mastata'tum min quwa, na hapa nguvu hakuna. Wanavyoni wa tafsiri wakasema hawa basi wamepewa nyudhuru kukaa wasishiriki katika vita. Ndipo na hata vipofu wetu kwenye wakati huu, ikiwa wanabidii wataka kushiriki katika jihadi, tutawaambia ketini, kwa sababu msiende mkashiriki katika jihadi mkatuulia maaskari wetu.
Hatari yake ni hii, ni Suratu Nur, ndivyo namna inavyotubainishia. Ama ni kulingamana na almufassiruna walivyosema, ikiwa si kwa sababu hizo, ni kwa sababu za watu kuwaona, kuwafanyia taqadhuran wa tafazzuzan. Taqadhuran, kuwafanya hawa watu kama takataka, na tafazzuzan ni ile kufanya nini? Kuwaweka mbali kimadharau, kwa sababu hawa wachafu pengine, kama namna ambavyo nitabainisha. Kwa hivyo sasa ikawa hatuwezi kukaa na hawa katika hili suala la kula pamoja na wao. Walikulli wijhatun huwa muwalliha. Sasa sema si vibaya kwa kipofu na si vibaya kwa kiguru na si vibaya kwa mgonjwa wala kwenu wenyewe. Kisha mbele akasema antakulu min buyutikum, kula majumbani mwenu, majumba ya baba zenu na majumba ya mama zenu na majumba ya kaka zenu na majumba ya dada zenu na majumba ya ami zenu na majumba ya shangazi zenu, majumba ya wajomba zenu, majumba za dada wa mama zenu, na wale ambao mliwashikia funguo au ma malaktum mafatihahu, ama kula majumba ya marafiki zenu. Hapana ubaya kwenu kula kwa pamoja ama kula mbalimbali. Subhanallah, ona sharia shekhe. Na munapoingia majumbani musalimiane tu, maamkuzi yatoka kwa Mungu yalo na baraka yalo mazuri. Hivyo ndivyo Mungu anavyowabainishieni aya ili mupate kuzichia akilini. Sasa kila wanavyoona watafsiri wanasema kuhusu hawa watu watatu niliowataja, huna annahum kanu yataharrajuna min al-akli ma'a al-a'ma, walikuwa wakisikia ubaya kula pamoja na vipofu. Li'annahu la yara ta'ama, angalia kusikia ubaya kwao kushirikiana na kipofu kwenye kula, jinsi tafsiri zilivyosema. Li'annahu la yara ta'ama, kwa sababu kipofu haoni nini? Hakioni kile chakula. Wama fihi min at-tayyibati, na vilivyomo katika vizuri. Sasa kipofu maskini huwa haoni, huwa nkusongezewa songezewa tu, pengine vile vizuri zaidi venye mato wakapicha nazo, yeye akawa husongezewa, lakini kile anachokihisi yeye huona apecheo yeye, lakini kumbe huku watu wamempiga dafarau kwa mengi sana. Tumeelewana vizuri? Sasa akawa husikia ubaya kula na vipofu kwa sababu hawaoni na vile ambavyo vizuri. Farubama sabakahu ghairuhu ila dhalika, huenda akachanguliwa na mwingine kwenye hayo kwa sababu sisi twaona mkono utapita na utembee katika kila sahani, ule hauwezi. Sasa wewe ndio itakubidi, ikiwa una imani na roho ya imani, utansongezea kila kilichopifikia mkono wako. Ikiwa huna imani vizuri, utaiya.